Leo tupo hapa hospitali ya Mloganzila tukiendelea na harakati yetu ya kupanda miti nchi nzima. Kama kila mmoja ama wengi wetu tunavyofahamu, tumeanza harakati hii kuanzia mwaka jana tukiwa na nia ya kupanda miti milioni 1, ikiwa ni sehemu ya kampuni kurudisha kwa jamii na kutokomeza kabisa utumiaji wa makaratasi. Mazingira ni moja ya tiba, na sisi tumeona tuchangie katika hilo, tuendeleze katika kutengeneza mazingira safi ili hata wagonjwa wanapokuja wanaanza kupona na mazingira, alafu wanaendelea kupata tiba mbadala ambazo zinapatikana hapa. Na sisi kama Bayport hatutoishia hapa, tutaendelea na harakati yetu ya kuendelea kupanda miti sehemu zote Tanzania. Mpaka mwaka 2025 ukiwa umeisha, tutakuwa tumekamilisha zoezi letu la kupanda miti milioni 1.
Niwapongeze sana na niwashukuru wenzetu Bayport kwa maamuzi yenu ya kutuchagua Mloganzila kuja kupanda hii miti. Na tunashukuru kwamba mmepanga kwa hapo hospitali mtapanda miti 300, miti ya kivuli, lakini pia mtapanda miti ya kivuli pamoja na miti ya matunda katika shule ya Mloganzila Primary School ambayo ni jirani zetu. Hili ni jambo jema. Tuwaombe sana hii juhudi ambayo mmeianzisha ya kupanda takribani miti milioni 1 nchi nzima, basi muendeleze.
Miti hii itatusaidia sana katika shule hii ya Mloganzila, kwa sababu mkiangalia hata ilivyo shule yenyewe inaonekana kidogo iko bea kwa sababu ya hali ya mmomonyoko. Shule ni ya zamani, lakini eneo lenyewe la udongo la mfinyanzi. Kwa hiyo miti iliyopandwa zamani imechakaa, na sasa hivi miti mingi ilikuwa haikubali kwa sababu udongo umechoka, ardhi imechoka. Lakini Bayport mmetuwezesha miche, lakini mmetuwezesha pia na mbolea ambayo kwa hakika inaenda kutengeneza rutuba nzuri kwenye udongo huu, na tunaamini itastawi. Kwa hiyo itasaidia vivuli, lakini baadaye pia watapata matunda.
Miti naizungumzia vizuri kwa sababu itatuletea matunda, vivuli na itatusaidia kuhimili maji yaliyokuwa katika visima vyetu vidogo vidogo. Naahidi tutaitunza vizuri, tutaimwagilia na tutahakikisha inakuwa na tutailinda.